Must defeat finance bill. Finance bill must be defeated.
Hapa in solidarity. Sisi kama Bunge la Wananchi tuko hapa in solidarity. We reject the finance bill in totality. Finance Bill 2024 must be amended so that those draconian provisions that are aimed at oppressing the people of Kenya are removed from that piece of legislation. Otherwise, we will be in the street until that bill is not signed into law. Thank you. Bunge la Wananchi wako hapa na tuko hapa na watu wetu wako hapa in solidarity forever, forever. Solidarity forever.
Hii finance bill ya 2024 tumeikataa na tumeikataa katakata. Sisi kama wanabunge tunasema hii finance bill haijaangazia malilio ya Wakenya, na ndio maana tunasema tuliorganize hii demonstration, tuliorganize ya kwanza tukaenda parliament kuwaonyesha hiyo bill sio sawa. Tumeorganize hii demonstration nyingine kama watu wanabunge, na tunasema tutang'ang'ana nao hadi Wakenya wapate malilio yao. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya na Mungu abariki nyinyi nyote. Kwa majina naitwa Francis Awino, the People's President and the current Bunge la Mwananchi President. 2 weeks ago we had a demo tukiprotest hii mambo ya high cost of living na hii mambo ya bill, tukisema ni sawa watu wanaweza lipa tax, lakini kwa basic necessities tuachiwe, kwa sababu life has been so expensive for we Kenyans. Na saa zenye tulikuwa tunachagua President William Ruto, aliswear na Biblia akasema ata protect constitution ya Kenya. Article 43 inaangazia mambo ya elimu, inaangazia mambo ya chakula na inaangazia mambo ya hospitali. Tukiangalia kwa hii bili yenye iko saa hii, hakuna malilio yote ya Wakenya Yenye imeangaliwa. Na sisi tunasema kama wanabunge, sisi tunasema kama Wakenya, hatutakubali kuendelea kugandamizwa na serikali ambayo inalipwa na tax zetu.